Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, uongozi wa klabu ya soka ya Simba uko kwenye jitihada za kutafuta saini ya striker wa zamani wa Azam FC na striker wa sasa wa timu ya Terengganu ya pale nchini Malaysia, anafahamika kwa jina la Kipre Herman Tchetche, katika kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa msimu ambao unakuja. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Kipre Herman Tchetche aliweza kuhama klabu ya soka ya Azam FC mnako msimu 2016-17 na akaweza kutimkia pale nchini Malaysia, lakini kabla ya hapo aliweza kutimuka kwenye baadhi ya timu kule nchi Uarabuni na akaweza kutumika kwenye misimu kadha wa kadha, lakini mpaka hivi sasa ameshacheza takriban vilabu zaidi ya vinne tangu ahame katika klabu ya soka ya Azam FC. Ukitizama kwenye profile ya mchezaji huyu, alitokea JC Abidjan mwaka 2010 kuweza kujiunga na Azam FC, lakini aliweza kuhama Azam FC na kuweza kuondoka na kuelekea pale Al Nahda ambayo alicheza pale nchini Uarabuni, Al Nahda FC ya pale nchini Kuwait. Baada ya hapo akaweza kuhamia timu nyingine inaitwa Al Suwaik. Kama hii unavyofahamu, Al Nahda aliweza kucheza msimu wa 2016-17, lakini hakumaliza dirisha dogo, aliweza kuhamia Al Suwaik ya hapo hapo nchini Kuwait, lakini baadaye kumalizika kwa msimu mmoja aliweza kuhamia sasa timu ambayo anaitumikia inaitwa Terengganu FC ya pale nchini Malaysia. Ukitizama uwezo ambao amekuwa akiuonesha Kipre Tchetche katika klabu ya soka ya Azam FC ulikuwa ni uwezo mkubwa, akifunga mabao mengi sana tangu ajiunge na klabu ya soka ya Azam FC, lakini pia kipindi kile alikuwa akitengeneza partnership na nahodha wa sasa wa klabu ya soka ya Simba John Raphael Bocco pamoja na wachezaji wengine wengi ambao walikuwa wanapatikana katika kikosi cha Azam FC, na alikuwa ni moja kati ya washambuliaji hatari zaidi katika klabu ya soka ya Azam FC. Lakini the same tangu ahamie pale nchini Malaysia amekuwa pia ni miongoni mwa nyota ambao wamewasha moto katika kikosi hicho cha Terengganu FC kabla ya kuhamia timu nyingine ambayo inaitwa Kedah FC. Sasa Simba wanajaribu kuliimarisha eneo lao la ushambuliaji ambalo wanataka liwe na makali zaidi kuliko lile ambavyo jinsi liko kwa msimu huu. Ukitizama kwenye eneo la ushambuliaji msimu huu, nahodha John Raphael Bocco alipata majeraha tangu mwanzoni mwa msimu kwenye mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya Azam FC, kitu ambacho kilimpelekea kukaa nje takriban zaidi ya miezi mitatu akiendelea kuuguza majeraha hayo na kumwacha peke yake Meddie Kagere ambaye ndiye alikuwa anaibeba safu ya ushambuliaji ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa kuweza kuwa anafunga mabao na kuweza kutengeneza mabao mengi. Ukitizama kwenye takwimu za klabu ya soka ya Simba kwenye ufungaji wa mabao, Meddie Kagere ndiye anaongoza akiwa na idadi ya mabao 19, lakini pia akiwa na assist 6 katika kusaidia mabao ambayo ameweza kufungwa. Unaweza kuona huyu ndo mpishi maarufu katika klabu ya soka ya Simba ama mtu muhimu kwenye eneo la ushambuliaji kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu amefunga mabao 19 akipika mengine 9. Kwa hiyo ana idadi ya mabao 25 kutokea kwenye mguu wake. Huyu ndo mtu muhimu zaidi katika kikosi cha Simba. Lakini ukitizama pia viungo ambao wameweza kutoa assist, mtu kama Clatous Chama ana assist 8, amepitwa ama amempita Meddie Kagere na assist 2 pekee, wakati Clatous yeye ni kiungo na Meddie ni mshambuliaji. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo Meddie Kagere amekuwa ni mtu muhimu. Kwa hiyo viongozi pengine wanaweza kudiscuss ama kuangalia jinsi gani ambavyo Meddie anaweza akahitaji msaidizi ambaye naye atakuwa kwenye consistency ya kiwango hichi. Kwa mfano ukitizama kwenye msimu uliopita alikuwa Emmanuel Arnold Okwi, Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Ukitizama utatu ule uliweza kufunga zaidi ya mabao 50 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine viongozi waliona ile strength ya wachezaji wale watatu ambao wote walikuwa na uwezo wa kufunga mabao katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo wakahitaji pengine kumreplace Emmanuel Okwi, wakamleta Deo Kanda ambaye naye hajaperform vibaya so far, amefunga mabao 7 kwenye mechi 12 ambazo ameweza kuzicheza kutokana na yeye alipata injury kwenye mchezo wa watani wa jadi. Lakini Kipre Herman Tchetche naye anatajwa pengine huenda akaja katika kikosi cha Simba kwa ajili ya kuinfluence mashambulizi, kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Yote hii ni kuhakikisha kwamba safu hiyo ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba inakuwa katika shape nzuri na inakuwa katika kikosi ambacho kitaweza kupambana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu ambao unaweza kufuatia. Kwa hiyo ukitizama Statistics za Kipre Herman Tcheche katika vilabu hivi ambavyo nimeweza kukutajia pale nchini Malaysia, amekuwa naye ana performance sio mbaya, lakini performance ya kawaida tunaweza kusema kwa staili hiyo. Msimu wa 2018 katika Malaysian Super League, yani ligi kuu pale nchini Malaysia, aliweza kucheza mechi 20 akifunga mabao 14, hakutoa assist hata moja katika msimu huo na akaweza kutoka na kadi moja ya njano katika ligi kuu pale nchini Malaysia. Lakini msimu uliofuata 2019 aliweza kucheza mechi 22 akiweza kufunga mabao 6 pekee, hakutoa assist hata moja na alijizawadia ama alizawadiwa na waamuzi kadi tatu za njano katika ligi kuu soka nchini Malaysia mwaka huo 2019. Kwa unaweza kuona naye ni striker. Ukiona msimu wa kwanza alifunga mabao 14, msimu uliofuata akaweza kufunga mabao 6 pekee na hajaweza kutoa assist kwenye misimu yake miwili ambayo ameweza kucheza katika ligi kuu pale nchini Malaysia. Unaweza kuona ni aina ya mshambuliaji gani. Kwanza anaonekana kuwa ni mbinafsi pale ambapo anakuwepo kwenye eneo la 18, 18 yard ya timu pinzani, na ni kitu ambacho baadhi ya walimu pia wanakifundisha kwa maforward kuwa wachoyo endapo anafika eneo la 18 yard, lakini haimaanishi forward amalize msimu mzima bila kuweza kutoa assist hata moja. Lakini hiyo ndo statistics ya Kipre Herman Tcheche katika klabu ya soka ya Terengganu pale nchini Malaysia. Kwa hiyo so far tunaendelea kufuatilia kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na usajili wa Kipre Herman Tcheche katika klabu ya soka ya Simba, lakini data na takwimu zake ndo hizo. Lakini pia kwenye FA Cup msimu uliopita aliweza kucheza michezo miwili na kufunga bao moja huo msimu wa 2018. Lakini pia msimu huu wa 2019 2020 ameweza kucheza mechi tatu za FA Cup na akaweza kushinda mabao mawili katika michezo hiyo ambayo aliweza kushiriki ya michuano ya FA Cup. Kwa hiyo unaweza kuona hizo ndo data na takwimu za Kipre Herman Tcheche ambaye ameweza anahusishwa na tetesi za kuhamia katika klabu ya soka ya Simba. Tukitoka kwenye statistics zake, tuangalie sasa profile ya mchezaji, yani wasifu wa Kipre Herman Tcheche katika kuitumikia klabu mbalimbali. Amezaliwa mnamo tarehe 16 mwezi Disemba mwaka 1987. Ina maana mwaka huu 2020 itakapotimia Disemba 16 ataweza kutimiza miaka 33, na ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuzua mjadala kwa nini Simba Sports Club anaweza kuhitaji saini ya Kipre Herman Tcheche wakati ambapo anaelekea kwenye umri wa kustaafu kulitumikia soka akitimiza umri wa miaka 33 mnamo Disemba mwaka huu 2020. Lakini ukitizama Simba ilikuwa na doubt ama watu wengi walidoubt kwa nini ilimsaini Meddie Kagere kutokea pale Gor Mahia FC wakati ambapo alikuwa na takriban miaka 32 kipindi ambapo anasainiwa akitokea Gor Mahia pale nchini Kenya. Lakini tumeweza kuona Meddie Kagere ndo mchezaji ambaye ana consistency kuliko wachezaji wengine wote ndani ya kikosi cha Simba. Ndo mtu ambaye tangu aweze kusajiliwa katika klabu ya soka ya Simba hajawahi kukaa zaidi ya mechi 4 ama 5 kutokana na majeruhi. Amekuwa ni mchezaji ambaye anajitunza sana, anajiheshimu sana anapokuwa nje ya uwanja, anatunza afya yake na anatunza mwili wake hivyo hivyo, na kuona jinsi gani ambavyo anaweza kailetea klabu yake ya soka ya Simba matokeo chanya katika michezo ambayo anaweza kushiriki. Huyu ndo Meddie Kagere ambaye anaonekana na umri mkubwa kuliko watu wengi ndani ya Simba, lakini akionekana kuwa strong zaidi kuliko hata vijana wengine ambao wanaonekana kuwa na umri mdogo. Kwa hiyo swala la Kipre Herman Tcheche kutakiwa na Simba pengine na umri wake huo wa miaka 33 ambao anautimiza mwezi Disemba, inaweza isiwe story na anaweza akaja akawasha moto na kuperform pengine kuliko ambavyo Simba wangeweza kuchukua baadhi ya vijana ambao bado wana umri mdogo na pengine wakaonekana bado kutokuwa na msaada ndani ya kikosi cha mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo swala la age ndio hiyo, akiwa na umri wa miaka 33 anatimiza mwezi Disemba. Lakini kitu kingine ambacho kimeweza kuzua mjadala ni kuhusiana na dau la usajili ambalo limeweza kutajwa na klabu ya soka ya Kedah FC ya pale nchini Malaysia, na lenyewe ni takribani shilingi milioni 610 Za Kitanzania ndo ambazo wanazitaka ziwekwe mezani kwa ajili ya kupata saini ya Kipre Herman Tchetche ili aweze kung'oka katika klabu yake hiyo ya Malaysia ambayo anaitumikia hivi sasa, kitu ambacho kimeonekana pia kuwa ni changamoto kwa sababu ya umri aliyokuwa nao, lakini pia umuhimu wa mchezaji ndani ya kikosi na dau ambalo limeweza kutangazwa laonekana kuwa kubwa sana, milioni 610 za Kitanzania ndizo ambazo zinaweza kumleta Kipre Msimbazi. Kwa hiyo so far hii ndo taarifa ya Kipre Herman Tchetche kusajiliwa na Simba. Sijui utakuwa na maoni gani ama mawazo gani kuhusiana na statistics za Tchetche ambazo nimeweza kukupa, umri wake na dau ambalo limeweza kutangazwa. Unahisi Simba iweze kutoa dau hilo la milioni 610 kwa kupata saini ya Herman Tchetche?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.